Bile Voba ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story na kuandika kwamba tangazo kwa wasanii wote wanaomuiga Lukuga na nawakumbusha tu, yeye huwa anapanda private jet, kwa nini nyie mnapanda Aviator? Akaweka emoji za kucheka. Sasa hii imekuja tu pale baada ya msanii Marioo pamoja na Harmonize kukwea private jet kuelekea Mwanza kwenye kampeni kwenye issue ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ameenda kuitekeleza, ikiwa ni kuzindua daraja la Magufuli ambalo ni mwendelezo wa kile alichokuwa amekiacha, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akawa ameenda kulizindua baada ya kuwa limemalizika. Sasa kulikuwa na wasanii ambao walikuwepo na Tanzania pia wasanii wakubwa walikuwa wameenda, Harmonize pamoja na Marioo, na kuna baadhi ya video clip ambazo wamezishare Marioo pamoja na Harmonize wakiwa wanapanda kwenye private jet, zimeonekana sana wakienjoy, wakizungumza mambo mengi sana. Sasa yeye Baba Levo akaona kwamba hawa jamaa wenzao wanakula private jet, yeye ameona kama ni aviator kwa sababu ya muonekano ambao private jet ilikuwa nao. Sasa ni kama amesema kwamba tangazo tu kwa wasanii wote ambao wanamuiga Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu maisha ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi yamekuwa ni ghali sana. Ni mtu ambaye anaonekana na private jet, na of course juzi kati siku ya Ijumaa alikuwa na show yake London na ikaonekana kuwa imejaza mpaka tiketi zilikuwa ni sold out. So ni tukio kubwa sana kwa msanii kutokea nchini Tanzania, mtu kama Diamond Platnumz kuweza kufanya jambo kubwa kama lile. Sasa sijui pengine Harmonize anaweza akajibu hiki kutoka kwa Baba Levo ambacho amekiandika, au Marioo pengine anaweza akareact pia kutoka katika hiki ambacho amekiandika Baba Levo. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na maoni ambayo ameyasema Baba Levo kati ya Harmonize pamoja na Marioo, ni kwamba wamepanda kweli private kama Aviator? Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.